Kwa mfano angalia labda clip ya TX ile imebamba sana ile, ameingia kwenye gari, dem kamfungulia mlango, kafanya nini, kuingia mle ndani anaongea, kumbe kuna baba na mama ndani kwenye gari. Very short clip ambayo ina story, yani inakwambia ni kitu gani. Umeona? Ni amefungua mlango, lakini sasa ingekuwa ni mwingine, yani ungeona tu mlango umefunguliwa, kaingia mle, kaongea, kuja kurudi hamna tena kilichotokea. Kuna baadhi ya vitu unavikosa.
Vipi mambo Tanzania? Mimi nafahamika kama Cruz Masoli, yule presenter wako kutokea Didas TV. Na leo hii tuko na Madirisha Comedian. Wengi wamemfahamu kwa clip na wengine walimfahamu kwa movie au series ambazo alikuwa anafanya before. Ungana na mimi katika interview ya leo kupata mengi na kuyajua mengi. Kama wewe ni comedian vile vile unaweza ukafuatilia interview hii ili uweze kuongeza ujuzi na kujua mambo mengi zaidi. Mimi nafahamika kama Cruz Masoli na hii ni Didas TV. Kaka, mambo vipi?
Shwari mzee, inakuaje?
Leo nimeamua kufuata nyumbani kabisa.
Naona kabisa umekamia.
Kwanza nikupe pole kwa sababu katikati ulipigwa kidogo na ugonjwa, mambo hayakuwa vizuri, ila I hope kwamba kwa sasa hivi uko sawa. Ya, kwa kuanzia Madirisha Comedian, kwa sasa hivi tumekuona umeshika mkono kiukweli makomedian wengi. Na wengi walikuwa wanajiuliza hivi ukaribu wa kati ya Madirisha na kina TX wa kina Obama, ule ukaribu umekaaje?
Wale ni ndugu. Yaani sasa hivi tulipofikia ni kwamba wale ni ndugu. Japo mimi kila siku nawaambia kwamba sisi sio kundi, ila tunafanya kazi pamoja. Wale sasa hivi mimi na wao ni ndugu. Mimi alionikutanisha na Obama na Chadi ni TX. Ambapo mimi nilikutana na TX long time ago, miaka mingi sana, hata kabla hajajipata. Umeona? Alikuwa hajajipata. Tumeishi kigeto geto, yani hivyo yani. So mwisho wa siku hivyo undugu kwa unaendelea, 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 mwisho wa siku tukaja tukakutana, familia ikakua, ndio akawepo akina Obama, akina Chadi Talent. Umeona? Kwa hiyo yani ukaribu wetu ni tuseme ni undugu. Unajua mkikaa watu kuanzia wanne alafu hamgombani hamfanyi nini, hiyo inakuwa ni undugu sasa. Yaani hiyo sasa sio tena urafiki. Kwa hiyo tunakaa tugombani, hatufanyi nini na muda mrefu hivyo.
Na Madirisha Comedian bwana, nyuma nyuma wengi ambao wamekufahamu long time walikuona unacheza movie series. Katikati tukasikia umehamia katika upande wa director, ulikuwa umepoa sana, tunaona tu we director ni Madirisha. Ila kwa sasa hivi tumekuona tena kwenye comedy, na kwa sasa hivi umekuja kwenye na moto zaidi. Hivi nigusishie hapo kurudi sasa hivi kwenye upande wa comedy kama comedian.
Ni yani ni una switch tu, maisha ni kuswitch. Tunajitafuta. Yaani ni sana wewe leo Cruise uko kwenye uandishi, kesho umepata kitengo, unajiswitch, unaenda unaangalia wapi ambapo pana Watanzania wanataka nini. Unajua sasa hivi Tanzania imeshikiliwa na industry ya comedy. Yaani hilo huwezi ukapinga. Yaani nenda kokote, yani hata wasanii wenyewe wa muziki wenyewe wanajua kwamba comedy sasa hivi ni hatari. Yaani zamani ulikuwaga muziki hautoboi mbele ya Kanumba. Yaani movie ndio ilikuwaga iko mbele. Mtanzania yoyote lazima ataangalia movie. Kwa hiyo mwisho wa siku Kanumba pale katikati nini kajikataa, game ikashikwa na muziki. Lakini sasa hivi game imeshikwa na comedy. Kwa hiyo comedy inafanya kitu yani sio ngwambie, yani comedy ni lidubwasha likubwa sasa hivi Tanzania. Na inakuwa, yani trust me, 3 years mbele comedy itakuwa ni lidubwasha likubwa zaidi Tanzania, watu watakuwa wanaogopa. Kwa hiyo tuna switch tunaenda nazo sisi watu wa sanaa. Mimi ni msanii wa maigizo. Msanii wa maigizo ana switch kokote. Anaweza akakuchekesha, anaweza akakufanya ukalia, yani anaweza akakuchekesha, akakuuliza, akakusikitisha. Kwa hiyo na mimi ndio hivyo tu nikana, mimi nafanya kushift. Nimeshift kutoka kwenye udirector, nimeshift kutoka kwenye serious. Though mimi nilianza, yani mimi comedy nimeanza kitambo tu. Nilianza comedy, nikaswitch, nikarudi kwenye movie, nikatoka kwenye movie, nikarudi tena kwenye comedy. Kwa vitu kama hivyo. Kwa ndo hivyo kama unavyoona Cruise yani. Tunasema kwamba tunakabia juu. Yaani unajua timu ikiwa inakabia juu mnashindwa kwenda. Umeona? Kwa hiyo ndo hivyo. Kwa hiyo tunajaribu kukabia juu, katika kukabia juu ndo hivyo tunajikuta sasa wewe mwenyewe unasema da huyu jamani noma. Kwa sababu tunakaba juu sana.
Na hapo hapo Madirisha, kuna moja kati ya klipu zako. Unajua tukisema klipu bora au kazi bora ni ile kazi ambayo inamchekesha mtu, inamfurahisha mtu, na hata katika upande wa kushuti iko vizuri. Mimi nimeona kama una utofauti na comedians wengine kabisa, kwa sababu Tumezoea hata comedians wa Bongo akishuti simu inacheza cheza au inamishwa mishwa, ila tumeona unashuti kama movies zinavyoshutiwa. Hivi huu ubunifu wako umetokea katika udirector, na macomedian wa sasa hivi unaweza kuwashauri nini?
Tukianzia hapo kwenye comedy, kwenye udirector, ni kweli mimi unajua mimi huwa napenda, yani mimi huwa napenda short ambayo inasimulia, yani inakupa story. Umeona? Kwamba hapa wakati wewe unaongea mimi nilisikitika, mimi nilifanyaje, umeona? Kwa hiyo napenda vitu kama hivyo. Kwa hiyo comedians wengi hawafanyi hivyo. Umeona? Comedians wengi hawafanyi hivyo. Yaani hawezi akashuti short short. Unajua kwa sababu gani? Comedians wengi Tanzania wanafanya freestyle. Hakuna script. Ni freestyle. Kwa hiyo kama ni freestyle, hapa mwanzo mkono ulikuwa hapa hivi. Nikija nikikupiga shoti nyingine mkono ulikuwa huko hivi. Kwa hiyo nikija kwenye kuedit nashindwa niweke wapi. Lakini kama ikiwa ni script, hawafanyi, wasipofanya freestyle inakuwa ni rahisi. Maneno ni machache tu. Kwa mfano angalia labda clip ya TX ile imebamba sana ile, ameingia kwenye gari, dem kamfungulia mlango, kafanya nini, kuingia mle ndani anaongea, kumbe kuna baba na mama ndani kwenye gari. Very short clip ambayo ina story. Yaani inakwambia ni kitu gani. Umeona? Ni amefungua mlango, lakini sasa ingekuwa ni mwingine, yaani ungeona tu mlango umefunguliwa, kaingia mle, kaongea, kuja kurudi hamna tena kilichotokea. Kuna baadhi ya vitu unavikosa. Kwa mfano kama pale TX anasikitika, anafanya vile vitu unakuwa unavikosa. Ila ukifanya kitu ambacho ni short, yani unapiga short nyingi, ni story, unapata vitu vyote. Unakuja kanakuwa ni kafupi, lakini kanakoelezea kitu kizuri. Hivyo vitu mimi napenda kuangalia kwa wenzetu. Yaani umeona kwa mfano kama Nigeria, yaani clip inakuwa ina sekunde 30 lakini ina short karibia 20. Umeona? Na short zote ni za moto na ni nzuri. Umeona? Which is comedians wengi Tanzania hawafanyi hivyo. Yaani ni wachache mno, mimi nakwambia. Yaani ni
Sasa tukafahamu hapo hapo kwenye wao wachache.
wachache mno, yaani ni wachache. Yaani labda ukitutoa sisi hivi, ukitutoa sisi ambao ndo tunafanya hivyo, yani labda kwenye wenzangu na nini, unaweza ukapata wengine labda kwa mfano kama Leonardo naye anafanya short kama zile, Ndalo anafanya, unaziona kabisa short hii inasimulia, umeona. Mwingine ni Balingo. Umeona? Balingo yule inawezekana kwa watu wengi hawamjui, lakini ni dogo ambaye anaenda na generation. Yaani unajua generation ya sasa inahitaji usasa sana. Sasa katika huo usasa ndo vitu kama hivyo, yani utengeneze kitu ambacho ni kizuri, ambacho mtu akiangalia ana enjoy. Yaani clip inaonekana. Angalia tumeshuti clip zile tuna umeona pale Obama na ndi TX anaenda kumvisha pete msichana pale. Umeona shot ni nyingi. Yaani unashuti clip moja lakini unashuti masaa. Shot ni nyingi lakini clip ni fupi. Watu wanaipenda kwa sababu gani? Ina story. Sasa ingekuwa tu ni kuna vitu unavikosa. Comedians wengi Bongo hawafanyi hivyo kwa sababu ya uvivu na freestyle. Maneno huwa
Kaka, hapo hapo umesema kuna uvivu afu kuna freestyle. Unajua kaka, sisi ambao tuko nje kidogo ya industry tunaiangalia industry kwa pembeni, yani tukimaanisha mashabiki, kuna vitu tunasikia kwa nyie comedian. Unasema kuna mtu kuigiza, mtu kujichetua. Mimi nataka nijue tofauti ya mtu ambaye anachekesha kwa kuigiza na mtu ambaye anachekesha akiwa anajichetua.
Hapo sasa, hapo ndugu yangu. Hapo inakuwa ni changamoto. Tutajikuta tunaleta mambo mengine ambayo kiufupi mtu anayejichetua ni kwamba hana mada. Unajua? Yaani hana mada ya kuchekesha. Yaani ni kwamba kaamua tu mimi najiona nina kipaji cha kuchekesha, kakaa pale kaongea kamaliza kachekesha. Hivyo akajichetua, yani ana uwezo huo kafanya. Lakini mtu ambaye anachekesha unaona kabisa kitu anachokizungumzia kinaeleweka. Yaani hujai kusikia comedian anazungumza kitu afu wewe mwenyewe ukakaa ukasema da, hii ishanitokeaga hii. Hii yangu, hii mimi, huyu mimi. Hiyo ndo huyo sasa ndo kakaa kasquit kichwa kwamba kuna vitu vinatokea kwenye jamii, vinawakuta wana, vinawakuta nini, anadili nacho kile kitu. Anavokitoa sasa kile kitu, anakitoa katika staili ya wewe ucheke. Kwa hiyo ndo kiufupi ndo hivyo tu, kuna kujichetua na kuchekesha. Sasa wachetua Tanzania pia wachetuaji tunao wengi na wachekeshaji pia tunao wengi. Na inawezekana hata mimi mwenyewe najichetua, sichekeshi. Umeona? Kwa hiyo yani vitu kama hivyo.
Na kaka, tukirudi katika industry yako, yani tasnia yako, mimi kwa sasa hivi nikiwa nikufuatilia kupitia Instagram yako naona kama ni page ambayo imeshafyatuka, watu wengi wanaingia, insight iko kubwa sana. Mimi nataka nijue hii engagement ya mtandaoni, manake kila comedian ukimgusa anasema nachotafuta mimi nipate engagement kubwa mtandaoni. Na wewe kaka naona kabisa engagement umeshapata. Hapa hapa tuanzie kwenye engagement ya kubwa mtandaoni.
Yaani vipi sasa kwamba imekujaje au imekuwaje?
Yes, hapo hapo tunataka tujue imekujaje, manake kwa comedian kuna comedian wanajitafuta, sijui ndio niseme nini, ila tukiangalia hata views za video zao za nini still number iko chini sana. Ila kuna nyie ambao tukija kwenye clip Madirisha kaposti dakika 10 unakuja kuangalia kashafikisha zaidi ya watu 10,000 wametizama. Hii inakuwaje kupata engagement kubwa mtandaoni?
Watu ukiona hivyo ni kwamba watu wanakufuatilia, yani watu wanaelewa ni kitu gani unachokifanya. Hata huyu ambaye anakuwa anaposti alafu mwisho wa siku engagement inakuwa inashuka, akaze tu. Mimi nishai kupostigi clip, nishafutaga sana clip. Yaani mimi nishafutaga sana. Nishai kupost clip, yani nakaa karibia siku nzima napata views 200, 100, likes unakuta ni 10. Umeona? Kwa hiyo yani ni kufanya uendelevu, ndio nasema kukabia juu, yani kuendelea tu kufanya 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 hivyo. Lakini pia sisi tuna series inaitwa Sijawahi Kudanganya. Umeona? Ile series inabamba. Yaani ni wachache ambao hawaielewi, lakini wengi wanakuwa wanaielewa. Kwa hiyo ile series nayo pia ina kama watu hawajaiangalia wengine na wasi tu wakaangalie. Ni series fulani la moto ambalo lazima yani kila mtu aje aangalie tu. Kwa hiyo lazima linapandisha engagement, unajua. Kwa hiyo kukazana tu, post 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 post, njoo na vitu vipya, njoo na vitu. Mimi nilikuwa msukuma, yani nakaa na shangazi kaja yangu nyuma, unajua, natembea nalo, najifunika funika minguo, nafanya nini, umeona? Hivyo mwisho wa siku nimetoka kule, nimekuwa kawaida, yani unajua? Kwa hiyo yani hivyo tu kujitafuta tafuta tu, yani mwisho wa siku unapata engagement.
Na hapo umesema kuna series yenu inaitwa Sijawahi Kudanganya, na kama sijakosea sasa hivi mko episode ya 8 au ya 9 hivi, ya 8 hivi. Sasa ile moja kati ya series ambayo imetolewa kawaida, ila watu wameipokea sana, kwa sababu ukiangalia namba za watu ambazo wanaiangalia, comment za watu, ile idea ilikuwaje kwanza Sijawahi Kudanganya? Manake nakumbuka episode ya kwanza hata wewe nilikuona.
Ile si ni yani ile tulikaa tukatengeneza, tukaanza nayo episode ya kwanza, ya pili. Ndio maana ukiangalia episode ya kwanza mpaka ya 8 wahusika ni wawili. Yaani ndio maana unamuona mle kuna Madirisha, kuna TX. Wengine ni hilo kwamba tunapata wale ni supporters wanaondoka wanafanya nini, na kuna mke wake na TX. Umeona? Kwa hiyo yani unaona kabisa hapa story ni ya watu watatu. Majanga majanga yale, manjengeka yale yanatokea, anafanya nini, mara Madirisha kaja kaokoa. Hivyo. Kwa hiyo ni story ambayo tulikaa tukaifikiria, which is inatokea kwenye. Yaani sisi tunapenda kufanya kitu ambacho kinatokea kwenye jamii. Yaani wewe Cruise hapa inawezekana ulishafumaniwaga sana na demu wako au vipi? Mimi mwenyewe nilishafumaniwa sana. Umeona? Kwa hiyo sasa vitu kama vile wabongo wanataka wavione. Alafu waone kuna siku mtu amefumaniwa. Kwa mfano kama kuna niliona comment moja anasema, "Da, mimi ilishanitokeaga alafu kumbe ningefanya hivi ninge." Umeona? Maana yake kuna mtu alishamtokea akashindwa. Yaani unajua? Alafu akaja akaona Madirisha akaja akafanya hivi. Kwa kumbe ningefanya hivi mimi ningetoboa. Kwa hiyo lazima mtu lazima atalifuatilia ile series. Umesema series, yani sema hivi series ya moto. Yani uongezea hivyo ile series ni la moto.
Series ya moto. Sasa kaka, nisikuchoshe sana, ila kuna mambo ambayo nitamani kuyajua na kuyasikia vile vile. Kwa sasa hivi kuna comedians ambao wanakuangalia na kuna vijana wengi wameona kabisa kama kwenye comedy na wao wana nafasi yao. Mtu akihitaji support kutoka kwako, hivi unaweza kumshauri nini?
Cha kwanza afanye hapo hapo alipo. Yaani aanze kufanya. Yaani sisi wabongo wote tunapenda kuona kitu kikishafanyika. Umeona? Yaani asitegemee kwamba atanipigia simu Madirisha bana ni support, nitachukua video yake nitapost. Nitachukua sawa nitapost, lakini mwisho wa siku kama haina kitu hawezi kwenda kokote. Afanye kitu pale pale alipo. Umeona? Yaani afanye kitu pale pale alipo, aanzie pale pale. Piga kazi, piga kazi, piga kazi, piga kazi, piga kazi. Mimi mwenyewe nitaona tu kuna kazi. Mfano nimetaja mimi Balingo. Mimi Balingo yule dogo hajawahi kunitafuta kuniambia blaza naomba support wala nini. Lakini kuna kitu ambacho mimi nimekiona kwamba dogo anafanya kitu cha kisasa. Sawa? Anafanya clip ambayo ina story. Shot ya kwanza, ya pili, unaona listening, unaona unafanya nini? Umeona?
Kwa hiyo vitu kama hivyo, yani mimi mtu yoyote namshauri afanye. Fanya. Game iko open, game ni kubwa. Hii keki ya comedy ni kubwa. Fanya tu wewe, fanya, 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 mwisho wa siku wabongo wataona. Wakishaona kwamba uko pale juu basi. Mbongo anapenda kusupport kitu ambacho tayari kiko juu. Yaani mbongo hawezi kusupport kitu kilichoko chini. Ni ngumu. Kwa hiyo fanya, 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 mimi namshauri afanye, afanye, afanye. Yaani aamini tu kwamba nafanya, nafanya, nafanya. Kuna siku nitaonekana. Umeona? Kuna mshikaji mmoja yule watu wale wanaimba singeli wale. Unajua wale wanaimbaga tu. Yaani kule yeye anaimba tu, anaimba. Maana anashangaa hiti. Umeona? Sijui njoo ulione hili hapa. Hili hapa. Yaani sisi hatumjui lakini nyimbo yake ishakuwa hiti tayari katoboa. Lakini huko nyuma kaimba imba sana, kaimba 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 kaimba, watu wameliona. Umeona? Kwa ndo hivyo yani wewe piga tu, piga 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 piga, watu wataona. Ndo nachowashauri.
Yo, mnashauriwa kwamba piga piga mwishoni basi watu wataona. Nilikuwa na Madirisha Comedian. Najua wengi kwa sasa hivi tumemuona mbalimbali, wengine walimuona akiwa katika mavazi ya Kisukuma, wengine wamemuona kawaida, wengine wamemuona katika upande wa director, ila ni mtu ambaye anafanya vizuri sana katika comedy, na wengine walijua yuko pamoja na kina Chadi wa kina TX kwa sababu ni muda mwingi anafanya nao kazi. Mimi nafahamika kama Cruz Masoli. Kwa leo I hope mmeenjoy mtazamaji wangu, na interview ya leo ilikuwa fupi sana ili kuweza kuyasikia machache kutoka kwa Madirisha Comedian. Mimi nafahamika kama Cruz Masoli, usiache kutufuatilia pale mjini YouTube tunatumia Didas TV. Ciao.